Kulikoni?
Yule mtu ambaye tulitegemea kumtoa kama msukule tayari ameshatolewa.
Hata mimi naona. Sasa nenda ukahakikishe usalama kwa wale wengine, maana wasije wakatokewa kama kilivyomtokea mwenzao. Tumeelewana? Unaweza ukaenda.
Jo! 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 Mtaalamu. Amekufa mdogo wangu, hahemi tena.
Acha kulia, huyu hajafa. Kachukuliwa tu na nguvu za kiza. Huyu sio mdogo wako. Hili ni gomba. Wacha nikuonyeshe. Sasa nifate ili ukamchukua mdogo wako. Jo. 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 Nimekuita mara tatu. Kama kuna mtu mwenye kumiliki mbingu na ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu, basi usije. Ila kama Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumiliki hivyo vitu vyote, basi njoo.
Jamani, mdogo wangu.
Mchukue twende ndani tukafanye dawa.
Montana. Nimekuja kukupa onyo. Acha kufuatilia mambo yangu. Na leo umekuja kuitoa misukulo yangu. Sasa kama nitarudi tena hapa, kitacho kukuta usije ukalaumu. Na pia hili ni onyo. Ila kama utarudi rudia tena utakiona cha mtema kuni.
Kosa lako la kwanza ni kuja nyumbani kwangu bila taarifa, na hilo nimekusamehe. Na kosa lako la pili ni kunitishia upepo. Ukiona mtu anaandaa shamba, basi ujue ana mbegu la kuzipanda. Na sasa usinilazimishe nikuadhibu, naomba uende.
Wewe ni kijana mdogo sana. Hauna uganga wa kunitisha mimi. Kwanza tuko tofauti. Uganga wako ni wa kununua. Ila mimi ninatengeneza mwenyewe. Sasa nakwambia Rudisha watu wangu haraka sana.
Sawa, nimekuelewa, ila nikukumbushe tu kuwa mwenye kutenda huwa hatoi taarifa.
Shangazi, nahitaji siri ya wachawi, maana moyo wangu unauma sana. Montana wa kunitishia mimi wakati nilienda kumpa onyo, ila anashangaa maneno yake kwangu ndo yamekuwa onyo.
Ndiyo, sisi tuna ulisi. Ulisi huo ni wa kichawi ambao una nguvu dunia nzima, ulisi wa Ndala. Sasa huyo anayekusumbua ni mtoto mdogo sana kwetu, nitamalizana naye. Alafu ukitaka zaidi kujua, ipo siku ikifikia wakati wako utajua. Ulisi wa Ndala una nguvu dunia nzima, hakuna. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Sawa, niko tayari kuijua hiyo siri.
Sawa.
Samahani kaka, mimi ni mgeni maeneo haya. Nilikuwa nauliza kwa mganga Montana.
Dada, kwani ulikuwa na shida gani hadi unamuulizia huyo mganga Montana?
Mimi shida yangu ni mganga Montana. Hayo mengine anapaswa kuyafahamu yeye na sio wewe.
Oh. Basi sawa, unaweza ukanifuata. Maana hata mimi nilikuwa naelekea kwake.
Sawa.
Karibu sana dadangu. Na kitu sichokifahamu ni kuwa mimi ndo huyo mganga Montana ambaye ulikuwa unamuulizia. Na hapa ndio nyumbani kwangu. Sasa sijui una shida gani ili niweze kukusaidia.
Kwanza samahani kakaangu. Najua nimekukosea. Mwanzo sikutambua kama wewe ndio mtaalamu. Mimi na mwanangu, yaani usiku halali, anaweweseka usiku. Kibaya zaidi, nikimlaza kitandani namkuta kwenye pembe ya nyumba. Hilo jambo linaniogopesha sana mtaalamu, naomba nisaidie.
Sawa, nitakusaidia. Nitakupa dawa. Na dawa ya kwanza utaenda kuiweka kwenye kitanda ambacho mtoto wako analala.
Sawa.
Dawa ya pili utaenda kunyunyizia kwenye choo ambacho mnapenda kukitumia.
Sawa.
Na badala ya hapo utazunguka nyumba yako mara 7. Alafu siku ya mwisho utakuja hapa ili tuweze kumalizia dawa.
Sawa.
Chuti, nenda kamwandalie dawa mgonjwa.
Sawa.
Kijana mwenye shobo, tena shobo dundo lenye kudundika, unajifanya hodari sana kusaidia watu, si ndio? Sasa umeingia cha mabibi, sijui utaona nini. Ni heri ungeingia kwa mashangazi. Umeyakoroga, lazima utayanywa leo.
Hivi wewe ni nani na umetoka wapi? Maana unaonekana Dhahiri shahiri ni mgeni kwenye kijiji chetu.
Acha shobo. Nimekuja kukupa onyo kwamba yule binti hahitaji tena kumsaidia. Na ukiendelea
Siwezi acha kumsaidia kwa sababu nimeumbwa ili nije kusaidia watu. Na nitamsaidia yule kijana.
Mama, shobo zimeniponza hizi. Binti mdogo mwenye logele eti ni kisaidizi cha mganga. Ovyo. Yani wewe leo ndio kitoweo changu. Maana wanasemaga simba akikosa nyama anakula hata majani. Lazima niondoke na wewe. Hey, mama! Umebadilika sana. Kutoka kuwa manzi tena chuchukonzi. Setebe, kumbe wewe ni mganga mchawi. Yaani ungechelewa kidogo tu, yaani ulikuwa haudai.
Kijana wangu, siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa mabaya. Ipo siku tutazalilika. Nimemfuata yule kijana kwenye njozi, nikampa onyo. Cha ajabu kanifuata macho kweupe. Tukilaza damu, asili na asili ya familia yetu itafika mwisho. Sasa basi, inatakiwa uende kuifata ilipokuwa Ndala. Na ukifika kule kuna mitihani mingi sana utakutana nayo. Ila hatua ya kwanza utapokelewa na mtu wa ukoo. Naye ndo atakayekusaidia kuifata ilipo kanda mbili. Maana mojawapo ndo mimi walichukua na kwenda kuificha ambapo sehemu sijui. Kwa hiyo naomba uende, lakini naomba uwe mtulivu na msikivu. Nadhani umenielewa.
Sawa shangazi. Na hii nafasi ndio nilikuwa nahitaji. Na sitoacha kuiacha ipotee. Na siku zote nataka niwe zaidi yao.
We mganga. Wewe mganga. Leo nimekuja kwa upole sana. Hii yote kwa sababu nimeagizwa na wakuu wangu. Nimekuja na hela. Hizi hapa hizi. Utachagua wewe nikupe mkononi ama nikakuwekee benki. Umeona kwenye hilo begi zipo kama matone ya mvua. Ili mradi umwache kumsaidia yule mtoto. Maana ile ni mali ya wakuu.
Hivi wewe unafikiri mimi naziki za hizo pesa? Maana mimi nasaidia watu kutoka moyoni na sina shida ya hizo pesa kama wewe unavyofikiria. Na nenda kwa hao wakuu wako ambao wamekutuma kuja kwangu, kawaambie kuwa Montana anunuriki, na usije ukarudia huo upumbavu wako ambao umekuja nao hapa.
Ovyo, iangalie kama boya, kama bwege vile.
Umeona wapi mganga akawa tajiri miaka yote hii dunia, makarne na makarne ya mababu, hakuna mganga alikuwa tajiri. Utakufa maskini wewe. Acha uboya wewe. Sasa naondoka, nikisharudi kitasema hicho.
Ahu, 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 ahu. Ahu, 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 ahu,